Sasa ukienda kwenye tarehe 8, mimi mechi nimeipa jina inaitwa kazi na umri. Yani vijana wa first appointment team, umeelewa eh? A first appointment players wanaenda kukutana na wachezaji wa NSSF, wachezaji wa mafao wale. Yanga unajua wachezaji wao wengi ni wachezaji ambao tayari umri ushaenda. Kwa hiyo mimi nawaita wachezaji wa mafao. Unapozungumzia kina Clatous Chota Chama, kwanza pongezi kubwa anatakiwa apewe mwanzilishi wa haya matamasha, yani mgunduzi kabisa ambaye ni Hassan Dalali ambaye alikuwa mwenyekiti wa Simba. Takriban ni miaka 16 kwa sasa Simba wanahudumu, sawa bila kuacha mwaka wowote kuanzia 2008 mpaka hii leo. Kwa hiyo Hassan Dalali ndiye aliyegundua sawa tamasha la Simba Day ambalo sasa hivi Afrika nzima sawa wamefanya kuiga kutoka kwa nani? Kwa Simba, kwa sababu Simba ndio timu ya kwanza barani Afrika kuanzisha tamasha la siku yake ambao sasa hivi unaona yani consecutively kila timu inafanya, Mashujaa, Swinani, kila mtu anafanya, mpaka Yanga naye amefanya jana. Lakini yote muasisi alikuwa ni Hassan Dalali na timu yake ya Simba ndio walioanzisha tamasha la Simba nini? Simba Day. Ukichukua matamasha yote mawili, sawa, matamasha mawili yote yamefana in such, kwa sababu tamasha ni respond ya watu. Kwa hiyo kama watu wanakuwa wana respond, sawa, wanajitokeza kwa wingi, moja kwa moja inakupa picha kabisa kwamba haya matamasha yamefanya nini, yamefanyikiwa. Kwa sababu umuhimu wa matamasha, kitu cha kwanza ni kuongeza kipato ndani ya nini, ndani ya timu yako. Umeelewa? Kwa sababu unapozungumzia viingilio vinavyotumika kwenye haya matamasha na idadi ya watu wanaoingia katika haya matamasha, na ni full house, yani almost 55,000 people ambao wanaweza wakafanya nini, wakaingia ndani ya nini haya matamasha. Kwa hiyo unaweza ukakuta milioni 400 500 ni pesa ya kawaida sana. Sawa, hivi vilabu vinaenda kufanya nini, kupata kama nini, kama sawa gate collection na maingizo yanayopatikana kupitia nini haya matamasha. Kwa hiyo mimi namsifu sawa Hassan Dalali ambaye alikuwa mwenyekiti wetu, ambaye kwa sasa vile vile ni mwenyekiti wa maliziano, sawa, na ni kiongozi wa nini wa Simba, umeelewa? Ndiye aliyegundua nini haya matamasha. Kwa matamasha mawili yote yalikuwa yako vizuri. Walianza Simba, tumeona sold out ilikuwa ni 3 weeks, 3 days before, sawa, kuelekea kwenye nini ile tamasha. Sawa, Simba walifanikiwa kuuza tiketi zao na wakazimaliza, ingawa watu walibeza na nini, lakini mwisho wa siku hakuna aliyeweza kufanya kama kile alichokifanya nini Simba. Watu wakadai all sold out ni ya mchongo, lakini mwisho wa siku tuliuona uwanja ndani mpaka kufikia saa 8 uwanja uko full house na ndani nje watu wamefanya nini, wamejaa mpaka watu wengine walirudi nyumbani.
Mtani jana alijaza na Uhuru.
Mimi sina uhakika, lakini niliona tu kuna kapicha kamerushwa, kuna watu kama 50, 60, 70 hivi wamewekewa skrini. Simba hawakutaka kufunga skrini kwa sababu ile ni swala la mstukizo. Kitendo cha watu kuonekana wengi ni kitu ambacho unagundua siku ile ile, umeelewa? Lakini Simba walikuwa wengi mno, kwa sababu mpaka tamasha linakuja kuanza mageti ilibidi yafungwe saa 9:30 mpaka saa 10 tamasha lilikuwa tayari mageti yote yamefungwa, haruhusiwi mtu kuingia tena ndani. Watu wakawa wamebaki nje kwenye mabaa, ma TV yote kwenye mabaa pale yalikuwa yamefanya nini? Yamejaa watu. Umeelewa eh? Simba hawakutaka kufunga nini TV kule uwanja wa nini? Uwanja wa Uhuru, kwa sababu unaweza ukaitia timu gharama zingine zisizokuwa na msingi, alafu hakujafanyika maandalizi aina yoyote, watu wanaweza wakaumizana wakafanya nini. Kwa hiyo alichukua precaution nyingi. Huwezi kitendo cha ghafla ukaenda ukawarundika watu sehemu moja, unaweza ukaleta nini matatizo, kwa sababu uwanja ulikuwa bado haujafanya nini, haujaandaliwa. Lakini Simba sawa walikuwa ni wengi mno, watu ni wengi mno, kwa sababu tiketi zilisha kabla ya siku 3. Wengine mpaka saa 9, umeelewa eh? Ilibidi uwanja kwa sababu ndani uko mweupe, ikabidi wafungule mageti watu waingie nini free. Na tiketi zilikuwa zinaendelea kuuzwa pale pale uwanjani. Sasa sold out iliyotangazwa sijui ipi, kwa sababu tiketi zilikuwa zinauzwa uwanja wa Taifa. Na ushahidi upo, kuna maklipu watu wamechukua, watu wanaendelea kununua nini? Kununua tiketi.
Turudi kwenye content sasa. Kikosi cha mtani umekiona jana. Juzi ume display pia kikosi chako. Unajipimaje nguvu hapo?
Ukiangalia almost, unajua hii michezo Miwili ni michezo kama ni michezo ya fashion show. Umeelewa eh? Ni michezo ya fashion show na ndio maana unaona sheria zote za mpira hazikufuatwa. Sawa, wachezaji wote na takriban wachezaji wote waliokuwa wako fit wamecheza.
Mtani kuna
Umeelewa eh? Kwa hiyo ni michezo ambayo ya kuangalia nini? Ya kuangalia wachezaji. Lakini kikubwa kila mtu anaangalia timu yake the way ilivyo perform. Mimi timu yangu nina imani nayo kwa sababu kwanza imebeba wachezaji wadogo wenye umri wa kimpira. Maana umri wa mpira unajua ni miaka 18 mpaka kuelekea wapi? Mpaka 24 hapo. Sawa, huu ndio umri wa mpira. Sawa, mchezaji ambaye anakuwa yuko energetic man. Lakini ukichukulia miaka 30 abavu inakuwa haileti nini, haileti tija. Huwa mara nyingi hawa performance zao inategemeana na the way atakavyoamka. Sometimes unakuta akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Lakini kwa wachezaji wa Simba shughuli itakuwepo. Wewe mwenyewe shughuli utaiona tarehe 8.
sasa izungumzie tarehe 8 sasa.
Sasa ukienda kwenye tarehe 8, mimi mechi nimeipa jina inaitwa kazi na umri. Yani vijana wa first appointment team, umeelewa eh? A first appointment players wanaenda kukutana na wachezaji wa NSSF. Wachezaji wa mafao wale. Yanga unajua wachezaji wao wengi ni wachezaji ambao tayari umri ushaenda. Kwa hiyo mimi nawaita wachezaji wa mafao. Unapozungumzia kina Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, ukija yani wachezaji wote almost ni set above. Sasa akina Khalid Aucho miaka 38, leo unaenda kumkutanisha na mtu anaitwa Augustine Okejepha au Vebi Fernandez, unaenda ukamkutanisha naye pale.
Wanamuita Debora.
Miaka 20, Debora. Yule haitwi Debora, yule anaitwa Deborah. Mwenelewa Deborah au Dave Fernandez. Mavambo. Ile ni mashine.
Wanaambia zile tano za msimu uliopita haziwezi kujirudia.
Simba na Yanga hawana uwezo wa kufungana goli 5. Ukiona mtu anafungwa goli 5, ujue kuna something wrong kwenye uongozi. Kwa hiyo anahitaji labda kuondoa uongozi au kuna matatizo fulani ndani ya nini? Ndani ya wachezaji wenyewe. Wana migomo au wana nini, ndio unakuta vitu kama vile vinatokea. Lakini Simba na Yanga kwa vikosi vyao kufungana goli 5 ni ngumu sana, uwezi. Umeelewa? Ingawa mtu akiingia kwenye mfumo sometime, sababu 2012 Yanga alifungwa goli 5. Lakini walikuwa wenyewe wakawa wanadai wanataka kumuondoa Mchunga na kweli walifanikiwa, walimuondoa Mchunga. Juzi kati tu hapo walifungwa goli 4-1 ya kina Miquissone na Chama 2021 nadhani, 21 22. Walifungwa 4-1 nusu finali ya kombe la nini? La Federation. 4-1 walifungwa. Na vile vile iliondoka na wachezaji wengi tu wakafanya nini, wakafukuzwa kwenye klabu. Kwa hiyo ndio timu hizi zilivyo. Simba nao wakapigwa chuma 5 mpaka leo unaona Manula yuko wapi? Inonga ameondoka, Chama, wote waliohusika kina Kennedy Juma, wote wamefanya wamepewa go ahead. Kwa hiyo ndio hizi timu zilivyo. Lakini ukienda kiuhalisia wa mpira, saa hizi timu huwa hazina uwezo wa kufungana goli 5. Yaani kutokana na viwango vya wachezaji wao wanaowasajili kwa sasa.
Kwa game ya kesho kutwa tutegemee chochote.
Chochote kinaweza kikatokea, lakini goli zinakuwa 3 kushuka kwenye 2, 1, 2, 3, vitu kama hivyo.
Ma ex wako unafikiri wanaweza wakadeliver kwa jirani?
Uwezo huo utakuwa ni mdogo kwa sababu mpaka sasa hivi ukimwangalia ex wetu yule uwezo wake umeshuka mno.
Chama.
Yaani Chama uwezo umeshuka. Ndio maana nikamuita ex wetu. Umeelewa? Uwezo wake umeshuka mno. Yaani uwezo wake uko chini. Baleke naye uwezo wake uko chini. Kwa hiyo viongozi wa Simba hawakukosea kuachana nao wachezaji. Umri ushasogea, akili inataka, mwili unafanya unakataa. Jana kuna mpira mmoja alipitishiwa. Mimi nilijua ile kwa Chama ambaye yuko vizuri. Ule mpira anauwa lakini alishindwa kuwahi, mpira ukafanya nini? Ukatoka mpaka Aziz Ki akawa kama analaumu vile. Kwa hiyo unakuta spidi ya Chama na spidi ya wachezaji wa Yanga inakuwa ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana mpaka sasa hivi ana mechi 4. Umeelewa bwana? Hana assist hata moja mpaka sasa hivi. Sio Chama tulomzoea sisi. Chama hawezi kucheza mechi 2 asiwe na assist hata moja. Lakini sasa hivi amecheza takriban mechi 4. Mechi zote anaanza, anaingia, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi hana assist aina yoyote. Kwa kiwango cha Chama tayari kishafanya nini? Kishaenda kwao. Kwa hiyo mimi naiona hiyo mechi, yani itakuwa ni kazi na umri. Yani kuna watu wanaenda kupimwa umri. Khalid Aucho anaenda kupimwa umri na mtu anaitwa nani? Augustine Okejepha. Yani pale katikati patawaka moto. Pacome anaenda kupimwa umri na mtu anaitwa Vedi Fernandez. Yani kazi itakuwa, umeona ile shuti alopiga hivi, mchezaji wa kawaida kawaida mwenye miaka 35 anaweza akapiga ule mpira. Ni mita 35. Yani mwanaume unamuona mishipa yote imemsimama. Umeelewa bwana? Chuma inaingia ile. Na golikipa alofungwa pale ni golikipa mkubwa wa timu ya taifa ya Rwanda. Lakini mwisho wa siku ule mpira aliustukia uko nyavuni tu. Mita 35. Kwa hiyo mipira kama ile inapigwa na wachezaji wenye umri mdogo. Umeelewa?